Hii ni Wasafi Media, bado inaendelea kuku-update na taarifa mbalimbali kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na hapa ni Nala kwenye kiwanda cha Intracom, kiwanda cha mbolea ambacho mwekezaji kutoka nchini Burundi ameweza kuwekeza uwekezaji mkubwa eneo hili, na kama unavyoona Rais wa Burundi Mheshimiwa Evariste ameweza kumaliza kuhutubia umati wa Tanzania ambao wamefika hapa katika viwanja hivi vya kiwanda cha mbolea hapa Nala, na hivyo ndo wanapopiga picha za mwisho kwa ajili ya kuondoka.
Haya, tunawashukuru, tunawashukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa viongozi wote hapa tumefikia mwisho wa shughuli yetu ya leo, na kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, tunakuruhusu sasa kuondoka kwenda kuendelea na majukumu mengine. Karibu sana Dodoma, karibu sana Tanzania. Mjomba Bendi, naomba wote tusimame, viongozi na wananchi. Mjomba, tumwage Mheshimiwa Rais.
Hii ni Wasafi Media ikiendelea kuku update na taarifa kemkem. Mimi naitwa Carlos Ngonyani, askari wa On Air.
Mimi naitwa Yuda Anderson Makalangwa.
Pengine unazungumziaje kuhusiana na huu uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na mwekezaji kutoka nchini Burundi, lakini pia rais wa Burundi Evariste ameweza kufika hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi?
Mimi bwana binafsi niseme nashukuru sana na ni fursa kubwa sana kwa wananchi wa Dodoma. Mimi ni katibu wa CCM kata ya Kizota, lakini binafsi nimevutwa sana kwa ajira ya upande wa vijana. Dodoma tulikuwa tumelala sana na mwamko ulikuwa mdogo sana kwa upande wa vijana. Lakini hii itakuwa ni changamoto kwa vijana wengi sana kuingia katika mfumo huu wa ajira ambao walikuwa hawategemei. Sasa hivi itakuwa ni manufaa kwao na hata kwa Dodoma nzima na Tanzania nzima.
Sawa, pengine unawaambiaje sasa vijana wa Dodoma kuchangamkia fursa hii ya kiwanda hiki ambacho kimeweza kujengwa eneo la Nala?
Napenda nitoe wito sana kwa vijana wote wasione hii fursa kama imekuja kwa watu wengine. Hii ni fursa kwanza inaanzia Dodoma, hapo inaendelea kwa wananchi wengine. Kwa hiyo Dodoma tuna faida kubwa na tutumie hii fursa yetu bila kukosa.
Asante sana, asante sana. Mama, habari?
Be?
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, unaitwa nani?
Naitwa Zabibu Juma Ali.
Ni mkazi wa wapi hapa Dodoma?
Dodoma, naishi Dodoma mjini.
Pengine unazungumziaje hili tukio la leo hapa Nala?
Yaani kwa kweli tuna jambo la kufurahisha sana, jambo la raha sana kwa ajili ya vijana wote wanapata ajira. Maana vijana wanakuwa wanahangaika, lakini sasa swala kama hili linawapa vijana wetu ajira, sisi wazazi tunashukuru sana. Tunashukuru sana uongozi wa Burundi kwa kuja kuwekeza Tanzania. Asante.
Na vipi kuhusiana na ushirikiano huu ambao Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu anaufanya?
Samia Suluhu tunamshukuru sana kwa hali anayoonyesha katika Tanzania kuweka mahusiano ya nchi baina ya nchi na nchi. Ni mama ambaye anaona mbali. Kwa hiyo inabidi kumpongeza, anasema asante sana Mama Samia Suluhu kwa mambo anayofanya.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Wasafi Media, hawa ni baadhi tu ya Watanzania ambao siku ya leo wamefika hapa kwenye kiwanja hiki cha Nala ambako kiwanda kikubwa cha mbolea kimeweza kujengwa na mwekezaji kutokea nchini Burundi. Hiki ni kiwanda ambacho kitakuja kutoa ajira 3,000 kwa Watanzania. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sasa Watanzania kwanza kuchangamkia fursa. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonyani kutokea Wasafi Media.